Kuna elimu ambayo inapatikana kwenye eneo lililopo. Kuna elimu ambayo inatoka kwa wazazi, kuna elimu inatoka katikati ya watu wanaokuzunguka. Hawakwenda shule lakini wana maarifa.
Bwana Mungu,
Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama kama vilivyo
nyota, ngurumo,
nyota, ngurumo, vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uweza wako.
Nikitembea,
Nikitembea kote duniani, ndege huimba na wasikia,
milima hupendeza,
milima hupendeza macho sana, upepo nao unafurahia.
Roho yangu,
Yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
jinsi wewe,
Roho yangu na ikuimbie
jinsi wewe,
jinsi wewe ulivyo. Roho yangu na ikuimbie
jinsi wewe,
jinsi wewe Bwana ulivyo mkuu.
Roho yangu,
Roho yangu na ikuimbie
jinsi wewe,
jinsi wewe ulivyo mkuu.
Nikikumbuka,
Nikikumbuka kama wewe Mungu ulivyompeleka mwanao afe azichukue dhambi zetu, uyatambua ni vigumu.
afe azichukue dhambi, kuyatambua, Yesu Mwokozi,
Yesu Mwokozi, utakaporudi unichukua kwenda mbinguni,
unichukue, nitashukuru siku zote, sitanyamaza,
na kuimba milele.
Wote,
Wote wajue jinsi ulivyo.
Roho yangu,
Roho yangu na ikuimbie
jinsi wewe,
jinsi wewe ulivyo.
Bwana Roho yangu, roho yangu,
Roho yangu na
Yangu kama ninakuimbia roho yangu, roho yangu,
Oh, ilivyo mkuu, roho yangu na ikuimbie
oh, jinsi wewe
jinsi wewe ulivyo mkuu.
Asante. Nyosha mkono wako wa kulia, nyosha mkono wako wa kulia afu nifuatisha hii sala.
Hallelujah.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, wewe ni mwema. Asante kwa majira haya ambayo Mungu unanipa niweze kuwepo katika hii hema ya ibada. Ninakuomba Roho Mtakatifu, fungua akili zangu, fungua moyo wangu, fungua ufahamu wangu, nipate kuyaelewa maandiko. Neema yako inayopita fahamu zote iwe juu yangu, na moyo wangu uwe ni udongo mzuri wa kupokea kutoka kwako. Mbegu ya neno lako isianguke kwenye mwamba, isianguke njiani, ikaliwa na ndege. Nipe neema ya kuwa mdongo mzuri, ili neno lako lipate nafasi kwenye moyo wangu. Nipe kuona mabadiliko katika maisha yangu kufuatana na ufunuo wa neno lako. Nijalie Roho Mtakatifu kuumbika kwa upya, akili yangu iumbike kwa upya, ufahamu wangu uumbike kwa upya, maamuzi yangu yaumbike kwa upya, nafsi yangu iumbike kwa upya, tabia zangu ziumbike kwa upya, zipate kukupendeza wewe, zipate kukupendeza wewe, na tena niwe baraka katika kizazi ambacho Mungu unanipa kuweko. Ninaomba Roho Mtakatifu unihekimishe wewe, useme na mimi kwa lugha nyepesi nayoweza kukuelewa. Ninajikabidhi kwako Bwana, sema nami tena, sema nami tena, nisogeze hatua nyingine, ni tayari kusikia kutoka kwako. Hebu omba kwa maneno yako, mwambie Bwana Yesu asikupite. Wewe ni Mungu uliyetukusanya tena siku nyingine. Umetupa neema na mzigo ambao Mungu umetubebesha juu ya vijana. Ninaamini kwamba Mungu una kitu cha kusema na sisi katika dunia ya ujana. Ninakuomba Roho Mtakatifu, asiweko kijana ambaye Bwana amemleta kwenye ibada ambaye atatoka akiwa zero. Ni maombi yangu kuona kwamba anatoka akiwa na hatua zaidi ya hatua aliyoingia nayo mahali hapa. Utufundishe tena Bwana, utuelekeze tena Bwana, tunapoishi katika dunia ya ujana yenye changamoto nyingi, yenye vishawishi vingi, yenye bonde la kukata maneno, yenye bonde la kukata maneno, lenye bonde la uvuli wa mauti. Mungu tunakusihi tena utusemeshe yaliyo ya kwako. Iwe ni zamu nyingine tena Bwana yawe Mungu kutuvusha. Nami Mungu nakusihi mjoli wako unifanye kuwa chombo chako kuyanena yale ambayo Bwana umeyaweka ndani ya moyo wangu kwa usahihi. Bwana nitumie kama bomba tu la kupitisha kweli zako, na sifa na utukufu ni kwako. Hakuna kugusa utukufu na baki kuwa ni wa kwako. Utubariki Bwana, utujalie kuwa na faraga ya baraka. Asiweko ambaye kijana amekuja mahali hapa ukawa ni wimbo mzuri kwake. Yawe ni majira mengine ambayo Mungu umetupa ya kuweza kuona tena tukikua kutoka ngazi tuliyopo, na tena tukiwa baraka mahala ambako Mungu umetuweka. Jina lako likaendelee kutukuzwa, jina lako likaendelee kuhimidiwa tangu sasa na hata milele, katika Utatu Mtakatifu. Amen. Haleluya. Mungu wetu na atukuzwe. Somo tulilo nalo ni mkamate sana elimu, usimwache aende zake. Mkamate sana elimu, usimwache aende zake. Tunapozungumza juu ya elimu, tunazungumza juu ya maarifa. Tunapozungumza juu ya elimu, tunazungumza juu ya maarifa ambayo yanaweza kurithishwa kutoka kizazi na kizazi. Na tunapozungumza juu ya elimu, iko elimu ambayo inatoka kwenye moyo wa Mungu, lakini pia iko elimu ambayo haitoki kwenye moyo wa Mungu.
Na katika dunia ambayo unaishi kama kijana, sio kila elimu, sio kila maarifa yanakufaa. Yako maarifa ambayo yanaweza kumjenga kijana na yako maarifa ambayo yanaweza kumuua kijana. Na tunao vijana ambao wamekufa kabla ya wakati kutegemeana na elimu waliyopata. Tunao vijana ambao wameacha shule kutegemeana na elimu waliyopata, maarifa waliyopata. Tunao ambao wameingia kwenye ndoa kabla ya wakati, na wakati mwingine wameingia kwenye ndoa si za kwao kwa sababu tu ya elimu walioipata. Elimu aliyoipata haikumpeleka kwenye nuru, elimu aliyoipata imempeleka kwenye giza. Na maandiko yanasema kuna nuru ya elimu. Kwa hiyo ina maana pia kuna giza la elimu. Kama kuna nuru ya elimu, maandiko yanataja hivyo, ina maana pia kuna giza la elimu. Na unaposoma kwenye kitabu kile cha Mithali mlango ule wa 4 mstari ule wa 13, neno la Mungu linasema mkamate sana elimu, usimwache aende zake. Mshike maana yeye ni uzima wako. Mshike maana yeye ni uzima wako. Tafsiri yake ni kwamba elimu inakwenda na wakati. Unaweza ukaachwa na elimu. Elimu inaweza ikakuacha, ikatangulia mbele. Na ningesema pia elimu wakati mwingine haimsubiri mtu. Na ndio maana nasema mkamate sana elimu. Tafsiri yake ni kwamba inaweza kukutoroka. Inaweza kukutoroka. Na we kama kijana ukitorokwa na elimu, kuna hatari pia na kizazi chako pia nacho kikatorokwa na elimu. Kuna hatari hiyo pia, kama Mungu hata ingilia kati na akaleta ufunuo wa aina yake katika maisha yenu. Tafsiri yake ni kwamba tunaweza tukawa na kizazi kinarithishana ujinga kabisa. Mama ni mjinga na baba ni mjinga, na watoto pia wanaweza kuwa nao ni wajinga. Kwa hiyo inaweza kuwa ni kizazi cha wapumbavu, kutegemeana na namna ambavyo wameiacha elimu ikawapita. Anasema usimwache aende zake, kwamba elimu isikuache, elimu isikuache. Lakini pia inaonekana pia kwamba elimu inataka bidii kuweza kuipata. Anasema mkamate sana. Tafsiri yake weka bidii, weka maarifa. Ni kwamba haipatikaniki hivi hivi kirahisi rahisi, panataka umaanishe ili uweze kuipata elimu, uweze kupata maarifa. Kwa hiyo maarifa yanatafutwa, na ndio maana maarifa yanauzwa. Unapoenda shuleni kule tunapolipa ada, kwa lugha nyingine ni kwamba tunanunua maarifa. Ni bahati mbaya sana wakati mwingine unaweza ukapelekwa shule alafu ukafanya mchezo, mzazi analipa ada, alafu wewe unazembea. Ni kwamba amekupeleka kwenye kitovu cha maarifa, yale maarifa yanauzwa. Tena kuna maarifa ambayo kuna baadhi ya shule wanalipa mpaka milioni 5, wanalipa mpaka milioni 7. Ziko shule za namna hiyo. Anakupeleka mtoto shule ambayo mimi nilikuwa nikiongoza, ada tulikuwa tunalipa sio chini ya milioni 2. Sio chini ya milioni 2 ilikuwa inalipwa ada katika ile shule ambayo mimi nilikuwa nikisimamia. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba maarifa haya ni biashara, yanauzwa. Kwa hiyo unapoenda shuleni alafu kaanza kucheza, una muda wote unaangalia mpira, muda wote unasimulia habari za nini kinaendelea huko duniani na hauzingatii, ni kwamba ni dhambi. Na tena humtendei haki mzazi wako, humtendei haki mlezi wako, na tena unaidhurumu familia. Kwa lugha nyepesi, unaitesa familia. Nilikuwa naongea na mama mmoja, alimpeleka mtoto wake Uingereza, akaenda kusoma Uingereza. Alipokuwa Uingereza, yule mtoto akaenda kajioni na makundi ya wahuni, lakini fedha zilikuwa zinaendelea kutumwa, lakini hasomi, hasomi, anasomi. Pesa zinatumwa kule Uingereza na yeye hasomi. Na alipofika mwisho anatakiwa kurudi nyumbani, akarudi nyumbani hana cheti. Na yule mama alipopata taarifa hizo kwamba mtoto amekosa cheti, amerudi nyumbani, yule mama aliumwa na tena akapofuka macho.
Haikuwa ni good news, ilikuwa ni sad news kwa familia kabisa. Ni kwamba ilikuwa ni kipindi kigumu kwa familia, ulikuwa ni msiba kwa familia, kwa sababu alikuwa anawaza namna ambavyo alivyojitesa, alivyojinyima, akampeleka mtoto shule, akilenga kwamba mtoto akirudi nyumbani arudi akiwa na viwango vya kipekee ambavyo havipatikaniki hapa Tanzania. Ndio lengo alilokuwa nalo. Lakini mtoto aliporudi hana cheti. Ilikuwa ni habari mbaya. Na akawa ananieleza, mchungaji, huu nauona ni msiba mkubwa kwangu. Sasa inawezekana pia na wewe umepelekwa shule, inawezekana kabisa kwamba unafanya mzaha na tena utilii maanani. Na lengo la somo hili ni kukukumbusha kwamba unaitwa kuikamata elimu na tena usiache ikuache. Lakini pia elimu ina uhusiano mkubwa na uhai. Anasema maana ni uzima wako. Elimu, maarifa yana uhusiano mkubwa na uhai. Uhai, anasema ni uzima wako. Tafsiri yake ni kwamba unapocheza na maarifa, unapocheza na elimu sahihi ambayo inatolewa juu yako, unacheza na uhai wako wa kiakili na uhai wako wa kiroho na uhai wako wa kimwili nao. Na tafsiri yake ni kwamba hautazaa matunda yaliyokusudiwa kwa sababu umecheza na kitu muhimu sana. Kwa hiyo ni muhimu sana unaposikia kuna mwaliko wa maarifa, ni vizuri sana kutega sikio. Nimekuwa nikishangaa wakati mwingine mtoto unapelekwa shule, kijana unapelekwa shule, alafu unatengenezewa mpaka fimbo kuingia prepo. Haujitambui, haujatambua vizuri kwamba wewe ni mtu wa aina gani na wazazi wako wanawaza nini, walezi wako wanawaza nini juu yako, mpaka uchapwe alafu ndio ukae darasani. Hiyo sio sawa kabisa. Ni kwamba hujaelewa vizuri. Ni kwamba unatakiwa uelewe kwamba elimu, maarifa yana uhusiano mkubwa na uhai. Tafsiri yake ni kwamba ukicheza na maarifa ni kwamba unacheza na maisha yako, unacheza na mafanikio yako, unacheza na matumaini yako ya leo na matumaini yako ya kesho na matumaini ya vizazi vingine vitakavyofuata kupitia wewe. Haleluya. Kwa hiyo sio eneo la kucheza na maarifa. Na ukisoma kwenye kitabu kile cha Hosea mlango ule wa 4 mstari ule wa 6, Hosea mlango ule wa 4 mstari wa 6 anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nimekukataa wewe usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nimewasahau watoto wako. Watu wangu wanaangamizwa. Tafsiri yake ni kwamba ukikosa maarifa utakutana na majanga. Yaani kuna majanga yatakufuata, kuna majanga yatapata nafasi kwa sababu umekataa maarifa. Umekataa maarifa. Lakini pia anasema atakukataa. Kwa nini umekataa maarifa? Tafsiri yake ni kwamba utapoteza kibali, utapoteza kibali. Na wataalamu wa elimu wanataja kwamba kuna aina mbalimbali za elimu. Kuna elimu ambayo wanaita ni formal education. Hii ni elimu ambayo ni proper, ni elimu ambayo ni rasmi, ni elimu ambayo ni official. Hii ni elimu ambayo inapatikana vyuoni, inapatikana madarasani, inapatikana mashuleni, wanafundisha elimu ya namna hii. Na ni muhimu kuitafuta. Hata kama unaweza ukasema mchungaji, mimi kabisa sikubahatika kufanya nini, ni kwamba kama Mungu aishivyo, tafuta neema ya kukusogeza kwenye kiwango cha kupata maarifa kabisa. Kuna kurisiti kupo, kuna kwenda kwenye vyuo vile vya nini vinaitwa vya training, VETA vipo. Tafuta kuwa na kitu. Kwa lugha nyingine ni kwamba uwe na ndoto ya kuwa na ujuzi fulani. Uwe na ndoto ya kuwa na ujuzi fulani. Tafuta kuwa na ndoto ya kuwa na ujuzi fulani. Ni kwamba elimu ya darasani inaweza kuwa imegoma, lakini elimu nyingine za maisha, za ufundi na nini zinaweza kuwa hazijagoma. Kwa hiyo usikubali kwamba okay, mimi naona kwamba sina kitu cha kufanya. Hapana, ni kwamba Mungu alivyokudesign kuna maeneo ambayo wewe unafiti.
Haleluya. Haleluya. Mungu alivyokudesign, kuna eneo ambalo wewe unafanya nini? Unafiti. Nina fundi mmoja ambaye ni fundi cherehani. Huyu bwana yeye hakwenda shule, lakini ni fundi mmoja mzuri, anashona vizuri, na kuna watu kadhaa ambao wakati mwingine wameziona nguo zangu wakatamani niwapeleke, nikawapeleka. Unaelewa? Yeye hakwenda darasani, lakini ni fundi mzuri, ameweka bidii kwenye kile ambacho anakiweza. Tafsiri yake ni kwamba kuna eneo ambalo wewe unaliweza, na hilo eneo ambalo unaliweza, weka bidii, weka maarifa, jitambulishe katika hilo eneo. Na moja ya eneo ambalo ni muhimu ni kuwa na maarifa ya elimu rasmi. Nao ni kitu muhimu sana. Wewe ambaye upo kwenye elimu rasmi sasa unaitafuta, weka bidii. Weka bidii. Nilikuwa naongea na mmoja hapa, yupo hapa, akaniambia mchungaji niombee, ni kwamba nime darasani, yeye anasoma chuo. Akasema okay, kuna mitihani ambayo natakiwa nirudie na nini. Nikamuuliza nini kinakufanya urudie hiyo mitihani? Akasema mchungaji, hapa nimefeli mtihani huu, nimefeli mtihani huu, kwa hiyo natakiwa kurudia. Nikamwambia okay, wewe unalipa ada? Hapana. Wewe unanunua nguo? Hapana. Wewe unanunua chakula? Hapana. Unafeli vipi? Nielewe, unafeli vipi yani? Kwamba kama kuna mtu analipa ada, kuna mtu ananunua nguo, kuna mtu anakulisha, kuna mtu mpaka maji unayooga wewe kuna mtu analipia. Wewe ulipii wewe hayo maji unayooga, hayo mafuta unayopaka kuna mtu analeta. Yaani kila kitu unafanyiwa wewe, hadi kodi ya kutembea huku kuna mtu analipa. Wewe inakuwaje? Hata kila kitu, hadi sadaka ulionayo hapa kuna mtu amekupa. Yaani inakuwaje? Nikamwambia no, you are not serious. Una agenda nyingine kwenye brain. Nielewa, kuna agenda nyingine ambazo umezipa nafasi kwenye moyo. Umezipa agenda nyingine. Kwa sababu kama una agenda moja tu, kwa mimi nimeletwa hapa shuleni niweze kusoma, umebaki kwenye hiyo objective, hauwezi kufeli. Nielewa? Kuna elimu ambayo inapatikana kwenye eneo lililopo. Kuna elimu ambayo inatoka kwa wazazi, kuna elimu inatoka katikati ya watu wanaokuzunguka. Hawakwenda shule lakini wana maarifa. Hawakwenda shule lakini wana uzoefu. Hawakwenda shule lakini wanajua nini kinatakiwa kifanyike. Hawa watu siwapuze. Wana kitu cha kukusaidia. Wanakuambia kaa vizuri. Unaelewa? Kuna mwingine akikaa hapa mpaka unaona nguo za ndani. Hiyo ni elimu kabisa. Kaa vizuri. Kulikuwa na ibada fulani hapa, Mama Mulo yuko wapi? Okay, Mama Mulo yule pale. Kulikuwa na ibada hapa, kuna mdada alikuja kukaa hapa. Sijui yupo kwenye ibada. Alikuja kukaa hapa yule mdada. Yule mdada amekuja kukaa hapa, Mama Mulo alikuwa amekaa kule kwenye viti vya kwaya. Mama Mulo akahama kwenye vile viti, akaenda akamchukua yule dada, akabeba kakae viti vya nyuma pale. Alafu ni nini? Mdada amekaa hapo, yani yuko miguu yote nje, nguo za ndani zinaonekana. Sasa hii ni elimu ambayo hakuipata nyumbani. Na inawezekana kwamba amemchukia, hata Mama Mulo atakuwa alimchukia. Huyu mama vipi bwana anifuatilia? Lakini ni maarifa alikuwa anapewa. Kwa hiyo watu wa namna hiyo wapende na usiwachukie. Haleluya. Kulikuwa na kiongozi wa vijana hapa anawaambia habari ya kuvaa. Haitegemei kwa umri wako wewe uambiwe namna ya kuvaa. Haitegemei kwa umri ulionao. Umeelewa? Tunatakiwa tumwambie Meki namna ya kuvaa. Mtoto mdogo wa miaka 3, miaka 4, leo una miaka zaidi ya 20, una miaka zaidi ya 10 na kitu, unaambiwa namna ya kuvaa, unaambiwa namna kwamba vaa vizuri. Kijana unavaa kama vile utafikiri kuna mzigo unadondoka, suruali inadondoka. Haitakiwi hicho kitu, haitakiwi hicho kitu. Ni maarifa, unatakiwa uelewe hicho kitu. Binti unavaa, unaacha matiti nje. Kwa nini? Hiki ni chakula cha watoto wako siku zijazo, kinapigwa jua bila sababu. Kwa nini? Umeelewa? Bila sababu. Kwa nini? Kwa nini usimtunzie huyo mtoto chakula kizuri, ukamtunzia vizuri kwa majira yake? Wewe unatembea unakitangaza huko nje. Kwa nini? Umenielewa? Lazima haya ni maarifa ambayo unatakiwa uyazingatie. Unapopewa hakikisha unaweza kuyajali. Mama anapokusemesha, baba anapokusemesha, walezi wanapokusemesha, tega sikio, kamata elimu, kamata maarifa ili upate kupaa. Haleluya.
Kabisa. Hauwezi kupaa bila kuwa na mazingira mazuri ambayo umejengwa vizuri. Nilipokuwa naandaa hili somo, Roho Mtakatifu akanipeleka kwa kijana mmoja anaitwa Daudi. Hebu muangalie Daudi, kitabu cha Samueli, Samueli wa kwanza 16 mstari ule wa 17 pale na kuendelea. Mtazame huyu kijana afu unajiangalia na wewe kwamba watu wanaokuzunguka wewe wanasikia nini juu yako, wanaona nini juu yako. Huyu kijana, kitabu cha Samueli wa kwanza 16 mstari wa 17 anasema, basi Sauli akamwambia, vema, mtafutieni mtu aliye stadi wa kupiga kinubi mkaniletee. Sauli amepata shida ya mauzauza, afu amewaomba wasaidizi wake wamtafutie mtu ambaye anaweza akawepo katikati yake kuweza kumtuliza anapopata mauzauza. Alafu anasema nitafutieni mtu. Mstari wa 18 anasema, ndipo akajibu mmoja wa watumishi wake akasema, tazama, nimemuona mwana wa Yese Mbethlehemu aliyestadi wa kupiga kinubi, tena ni mtu shujaa, hodari wa vita, anenaye kwa busara, mtu mzuri ambaye Bwana yu pamoja naye. Sikia wasifu huo. Huyu ni mpita njia, kaambiwa tutafutie mtu, tutafutie mtu. Alafu ghafla huyu mtu akili yake imeenda Bethlehem, kwamba kule kijijini Bethlehem kuna mtoto wa mzee Yese. Huyu mtoto ni mtoto ambaye amelelewa akaleleka. Ni mtoto ambaye amelelewa akafanya nini? Akaleleka. Hapa anasema nimemuona mtoto wa mzee Yese. Anasema huyu ni mtoto, ni mtu shujaa, tena ananena kwa busara, ana hekima. Anasema ni mtu mzuri, tena na Mungu yuko pamoja naye. Jaribu kuanza, watu wanaokuzunguka wanaweza kukuelezeaje wewe? Wanaweza kukuelezeaje? Mtu anaweza akaelezewa vibaya kutegemeana na matunda anayoyatoa. Anaweza kuelezewa vizuri kutegemeana na matunda anayoyatoa. Kwa hiyo hata hapa ndani kuna mtu anaweza kukuelezea vizuri kutegemeana ameona nini kwako, amesikia nini kwako. Alafu kuna mtu akakuelezea vibaya kutegemeana ameona nini kwako, amesikia nini kwako. Kwa hiyo unaweza ukaelezewa kutegemeana na elimu uliyoipata. Elimu uliyoipata inatengeneza tabia zako, inatengeneza mwelekeo wako, inatengeneza namna ya kufikiri. Elimu uliyoipata, maarifa uliyopata. Na ndio maana ni muhimu sana kukaa kwenye vyanzo vizuri vya maarifa. Ni kitu muhimu sana. Haleluya. Haleluya. Ni kitu muhimu sana. Naamini niseme hivi, elimu zote hizi mbili zinahitajika kwenye maisha yako kama kijana. Unahitaji elimu ya darasani iliyo rasmi, unahitaji elimu isiyo rasmi. Vyote viwili unavihitaji katika kuenenda kwako ili uweze kufanikiwa kwenye maisha. Ni kitu muhimu sana. Elimu zote mbili zinahitajika kwako. Zinahitajika kwako. Ukisoma kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili mlango ule wa 4 mstari ule wa 6, anasema kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo. Atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu. Kuna nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu. Na niliwaambia kama kuna nuru ya elimu, kuna giza pia. Na mimi ningetamani hapa kwenye hii ibada niwape habari ya kijana aliyeitwa Amnoni. Huyu kijana alipata maarifa, alafu tutaona pia matokeo ya maarifa aliyoyapata. Fungua nami Samueli wa pili mlango wa 13 mstari wa kwanza hata wa 14. Fungua na mimi kitabu kile cha Samueli wa pili. Samueli wa pili mlango wa 13 mstari wa kwanza hata wa 14. Tunaweza tukamwona Amnoni. Huyu alipata elimu, alipata maarifa kwenye vyanzo ambavyo havikuwa vizuri. Alafu tutaona pia na matokeo. Na ndio maana ni muhimu pia kuangalia watu ulionao wamebeba elimu zipi, wanakushawishi kuelekea wapi, wanakusemesha kuelekea wapi. Ni kitu muhimu sana. Msikie hapa neno la Mungu linasema, mstari wa kwanza.
Samueli wa pili 13 mstari wa kwanza hata wa 14. Ikawa baada ya hayo, Absalom mwana wa Daudi alikuwa na umbu mzuri. Tafsiri yake alikuwa na dada mzuri, jina lake akiitwa Tamari. Naye Amnon mwana wa Daudi akampenda, kwa lugha nyepesi akamtamani. Akasononeka moyoni hata akaugua kwa ajili ya umbu lake Tamari, maana huyu msichana alikuwa mwanamwari. Amnoni akaona ni vigumu kumtendea neno lolote. Huyu ana dada yake, ni dada yake kabisa. Huyu ni dada yake. Ameshikwa na tamaa ya ngono, anataka kulala naye. Umenielewa? Ukiwa karibu na shetani, uwe na uhakika ni kwamba atakutengenezea jeneza wakati wote. Usipende kutengeneza urafiki na shetani, kwa sababu hawazi mema juu yako, anawaza mabaya juu yako. Furaha ya shetani ni kuona amekutengenezea jeneza. Hiyo ndio furaha ya shetani kabisa. Shetani afurahi kukuona unang'ara, unapendeza, afurahi hicho kitu, una sifa nzuri, afurahi hicho kitu kabisa. Wazazi wanasikia furaha kuwa na wewe, afurahi. Darasani unafanya vizuri, afurahi kabisa. Nyumbani unafanya vizuri, afurahi. Nyumbani ukiwepo wewe, nyumba inabarikiwa, hafurahi. Anakutafuta kutengenezea mitego ya kukunasa aweze kukutengenezea shimo. Na kwa msingi hiyo lazima akili yako wakati wote iwe hai kiroho, iwe hai kimwili. Bwana Yesu asifiwe vijana. Huyu anamtamani dada yake alale naye. Lakini Amnon alikuwa na rafiki jina lake Yonadabu. Ni rafiki yake, mwana wa Shama, nduguye Daudi. Na Yonadabu alikuwa mtu mwelevu sana. Sikia hapo, alikuwa nini? Alikuwa nani? Alikuwa mwelevu? Alikuwa mwelevu? Alikuwa mwelevu sana. Angalia uelevu wake, ushauri anaotoa kwa rafiki yake. Huyu ni mwelevu sana, ana akili sana. Anaweza kuweko mtu darasani kwako ambaye anafanya vizuri sana, anapata GPA nzuri, anakuwa wa kwanza darasani, anakuwa wa kwanza chuoni, anakuwa wa kwanza, anafanya vizuri, lakini pia anaweza siwe mshauri mzuri kwako, kutegemeana na roho iliyoko ndani mwake. Umenielewa? Anaweza kuwa ni mzuri kweli ndio, ana akili nzuri ndio, anafanya vizuri ndio, lakini anaweza pia siwe mshauri mzuri kwako, kutegemeana na roho inayofanya kazi ndani yake. Na ndio maana Yesu alimwambia Petro, rudi nyuma yangu wewe ni kikwazo. Kwa nini huyawazi yaliyo ya Mungu, unayawaza ya dunia hii? Haleluya. Kwa hiyo kuna marafiki wengine lazima uambie rudi nyuma, wengine jitenge nao. Haijalishi wana perform vizuri, wanafanyaje vizuri, wanakwenda vizuri, lakini kama amebeba kitu cha kishetani ndani mwake, hawezi kuwa baraka kwako. Na ukimkumbatia kuna knowledge atakuachia na wewe. Haleluya. Haleluya. Niseme hivi vijana, niseme hivi. Maandiko yanasema katika kitabu cha Waefeso mlango ule wa 4 mstari wa 14, tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Tukichukuliwa na kila upepo wa nini? Wa elimu. Kuna elimu nyingine ambazo zinakutengenezea mashimo. Na mimi niseme hivi, kuna elimu inaweza kukufanya uwe mateka. Kitabu kile cha Wakolosai 2:8 anasema msifanyike kuwa mateka kwa elimu za bure. Kwa elimu za bure. Kabisa, msiwe mateka. Nitaje maeneo matatu ambayo naamini kwamba ni muhimu kwako yazingatie. Kwanza, moja ya chanzo kizuri cha maarifa sahihi ni kumcha Bwana. Mithali mlango ule wa kwanza mstari wa 17 anasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Mche Bwana. Mche Bwana. Ukisoma kwenye Biblia ya Kiingereza anasema the fear of the Lord. Uwe na hofu ya Mungu izaliwe ndani mwako. Uwe kama kijana, mche Bwana. Nimeona vijana wengine wanadharau hata ibada kabisa. Utakuta kule chuoni kuna ibada, Vijana hawaendi ibadani kabisa. Utakuta shuleni kuna vipindi, hawaendi kwenye hivyo vipindi vya dini. Hapa kanisani wakati mwingine unakuja mpaka ulazimishwe. Mimi nikwambie, the way unavyotengeneza kuwa karibu na Mungu ndivyo the way utakavyostawi. Umenielewa? The way unavyomtafuta Mungu kwa bidii ndivyo utakavyoweza kustawi huku duniani. The way unavyokaa mbali na Mungu ndivyo utakavyoshindwa kustawi kwa kadiri ya neema ambazo Mungu amezikusudia juu yako kabisa. Kwa hiyo moja ya kitu muhimu sana katika kutafuta elimu ni kwamba jifunze wakati wote kuwa na hofu ya Mungu. Penda maisha ya ibada, penda maisha ya kusoma neno la Mungu, penda maisha ya maombi, penda maisha ya kusikia Roho Mtakatifu anasema nini. Penda hicho kitu na kitakusaidia kabisa, kitakusaidia. Una redio, sikiliza neno la Mungu, sikiliza nyimbo zinazokujenga kiroho kabisa. Kuna mtu anasikiliza nyimbo ambazo zinamtoa kwenye line, hata kile kitu kizuri kilichoko ndani mwako kinapotea. Lakini pia wasikilize wazazi, wasikilize walezi. Kutoka 20 nasema waheshimu baba yako na mama yako, waheshimu wazazi wako, waheshimu. Usiwadharau wazazi, walezi wana kitu cha ziada kwako. Nilikuwa naongea na binti mmoja akaniambia, wewe unaongea na mamangu yule ndo anakuambia unishauri. Anasema yule mamangu yani ndio kabisa ana shida kuliko mimi. Nielewa, yule mamangu ana shida. Anakwambia, amekwambia tumezaliwa wangapi? Kaambia hapana. Akasema sisi tumezaliwa wanne, kila mmoja na baba yake. Anashangaa nini kwangu? Anazungumza hivyo binti, ananiambia, mchungaji, mimi na mama wote ni wagonjwa. Tena mimi ni mgonjwa afadhali wa maudi ya kawaida ya kibasila nini. Lakini mama anatakiwa akae ICU. Ni mama aliyepinda anatamani aone wewe unanyoka. Sikia hilo neno. Ni mama ambaye alijichanganya, anatamani kuona wewe haupiti kwenye njia ya kwake. Kwa hata kama yeye hakuwa ni nini, hakuwa good role model, ni kwamba usichukulie kwamba na mimi naweza nikaishi kama yeye. No. Anakuonya, anakupenda, hataki upite kwenye njia ambayo yeye amepita. Anajua mateso yake, anajua huzuni yake, anajua mahangaiko yake. Leo anapokuwa na mtoto huyu baba yake yuko Kichinyanga, huyu mama yake yuko Singida, huyu baba yake yuko Mtwara, huyu yuko Kilimanjaro. Yeye anayajua hayo mateso, hataki wewe upite huko. Haleluya. Wewe waheshimu wazazi wako ili siku zako zipate kuwa nini? Nyingi katika nchi ambayo Mungu anakupa. Lakini pia angalia marafiki ulionao. Tumemwona Amnon, na hapa nisingelizungumzia sana. Tazama aina ya marafiki ulionao. Tafuta kuwa na marafiki ambao wana mwelekeo mzuri, wanaelekea kwenye nuru, wanatamani vitu vya nuru, wanaelekea kwenye njia iliyo bora. Tamani kuwa na marafiki wa namna hiyo ambao hawakusukumi kwenda motoni. Wanatamani kukupeleka kwenye nuru. Marafiki ambao wanaelekea kuzimu, jitenge nao. Marafiki wa namna hiyo, kaa mbali na marafiki wa namna hiyo. Tamani kuwa na marafiki ambao wanaelekea kwenye nuru. Ni kitu muhimu sana. Haleluya. Ni kitu muhimu sana. Jitenge na hao watu. Jitenge nao, usikae nao karibu. Maandiko yanasemaje? Usiwahusudu waovu. Tafsiri yake usiwapende, usiwaadmire waovu. Leo tuna watu ambao unaweza kumshangaa, unaona kijana anatembea anarukaruka hivi. Unaambia wewe nini? Anasema nimemuona mwimbaji fulani kule wapi Ulaya, na mimi ni kwa kweli. Anamuhusudu, unamuhusudu. Kishamuhusudu mtu, yani utapenda kuwa kama yeye. Nimeona wengine wananyoa nywele kama fulani, wanatembea kama fulani. Yani unamuhusudu mtu, unamuhusudu mtu. Ukishamuhusudu mtu, kuna uwezekano mkubwa ukapenda maisha yake. Sasa angalia unamuhusudu nani? Unampenda nani? Ni mtu wa aina gani ambao wewe unamuhusudu? Haleluya. Ni kitu muhimu sana. Angalia aina ya mazingira ya maeneo ambayo uko. Na pia niseme hivi, maandiko yanasema katika kitabu kile cha Zaburi ya kwanza, mstari wa kwanza hata ule wa tatu, anasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halitanyauka, na kila alitendalo litafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kila alitendalo litafanikiwa. Kwa nini? Amekaa kando kando ya nini? Ya kijito. Amekaa kando kando ya eneo ambalo lina maarifa sahihi kabisa. Amekaa katikati ya watu ambao wapo kwenye nuru. Anasema kila alifanyalo litafanikiwa kabisa. Kwa hiyo ni muhimu sana. Na mimi ningesema nyinyi ambao pia mko shuleni, tumia muda wako vizuri. Usiuchezee huo muda. Tumia vizuri nafasi ulionayo. Tafuta kuwa na maarifa. Na mimi ningesema hivi, uwe na kiu ya kuongezeka kutoka mahali ulipo kabisa. Uwe na kiu ya kufanya nini? Kuongezeka. Yaani kujua vitu vingi, kuelewa vitu vingi vya maana kabisa. Nikiwa na miaka 29, kwa mara ya kwanza nilikwenda Marekani. Na nikiwa kule Marekani, mama mmoja ambaye alikuja kunipokea, nikiwa nimekaa kwenye kiti cha pembeni, alafu yeye anaendesha gari. Yule mama akaniuliza, akaniambia, unajua kuendesha gari? Nikamwambia sijui. Mama akaniambia, unajua kuendesha gari? Sasa sijui. Una miaka mingapi? Nikamwambia na miaka 29. Miaka 29 hujui kuendesha gari? Unielewa? Yeye akaanza kuona huyu mtu wa aina gani. Unielewa? Tukaenda akasema okay, unajua masuala ya swimming na nini? Sasa sijui. Tuko pamoja? Nielewa? Akatoka, tukaenda. Naona tukaenda. Naona tukafika kwenye mji fulani. Tulikuwa tunatembea mwendo wa masaa 3. Tuko barabarani. Tunatembea. Nielewa? Tukafika eneo moja la mji. Alafu tukafika kwenye ile mji, kwenye hoteli moja kubwa. Tukafika pale, akaniletea pale ile nini menu ile. Akaniletea ile menu. Akaniambia okay, chagua chakula hapa. Nikasoma ile. Nikaambia wewe utakachochukua wewe na mimi nitachukua hicho hicho. Unaelewa? Yaani akili yako iwe ni nini? Iwe na udadisi wa kujua vitu vinavyotakiwa vifahamu kwenye dunia yako. Yaani usiwe mshamba kwenye kila kitu, kila kitu. Tamani kuwa na uelewa wa mambo, kuelewa vitu vinakwendaje huku duniani. Hata kujua nini kinaendelea duniani, jua nini kinaendelea kwenye nchi, ufahamu kama kijana. Unajua kijana unaweza kuambiwa leo hii awese ni kwamba unajua kwenye nchi yetu hii kuna mjadala unaendelea kati ya fulani na fulani. Wewe hujui nani nani? Yaani uwe up to date, ujue kwamba nini kinaendelea huku duniani. We kama kijana usiwe gizani kabisa. Unaulizwa unajua kuendesha gari? Sijui. Kuendesha basikeli? Sijui. Kuendesha mkokoteni? Sijui. Sasa wewe unajua kitu gani? Haleluya. Na yule angeniuliza, najua na angeuliza zaidi, angeenda zaidi, ndio ingekuwa shida. Nikaanza kuona kama jasho linanitoka. Umeelewa? Kwa ni muhimu sana ujue. Sasa kijana wewe upo, hata kupika nyumbani huwezi kupika kabisa. Kijana una miaka hiyo ulionayo huwezi kupika. Kijana wa kiume, mama kachelewa, dada hayupo, unakaa njaa mpaka saa 3, saa 4, ukiuliza dada hajaja, mama hajaja, nimewapigia simu wanasema kwamba watachelewa kuja, kwa hiyo sasa sijui nafanyaje. Ingia jikoni pika. Haleluya. Ingia jikoni pika. Lakini jamaa anakaa anasema, leo nimeamua na kunywa maji tu. Leo nafunga. Unafunga wapi wakati una njaa hutaki kuingia jikoni? Kwa hiyo kijana ni muhimu sana. Tafuta kuwa na maarifa mbalimbali. Na nimalize kwa kusema hivi. Jifunze kufikiri, waza, Waza kabla hujafanya jambo. Haleluya. Mungu wetu na atukuzwe. Naomba usimame hapo ulipo.
Wewe ni Bwana Mfalme, wewe ni Bwana Mfalme, wewe ni Bwana Mfalme wa wafalme, wewe ni Bwana Mfalme, wewe ni Bwana, hakuna kama wewe Bwana, hufananishwi. Bwana wa mabwana, wewe ni Bwana Mfalme, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, Bwana wa mabwana, wewe ni Bwana Mfalme, wewe ni Bwana, haleluya. Wewe ni mfalme wa wafalme, unamiliki milele Bwana. Mungu mwenye nguvu ni wewe, unatamalaki Yesu, ufalme wako wadumu milele. Tunakusujudia Yesu, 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 wewe ni Bwana
Wewe ni Bwana
Mfalme,
Mfalme,
wewe ni Bwana,
wewe ni Bwana,
wewe ni Bwana, Bwana, wewe ni Bwana
wewe ni Bwana
Mfalme,
Mfalme,
wewe ni Bwana
wewe ni Bwana
Mfalme.
Mfalme.
Nifuatishe maneno haya, sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu. Mungu Baba, katika jina la Yesu, niko mbele za uso wako, wewe uliye mtakatifu na mimi ni mwenye dhambi. Ee Bwana, kwangu kuna haya ya uso, kwako kuna haki. Nimekuja mbele za kiti chako cha rehema, nikiitumainia damu ya Yesu itakasayo, iondoayo uchafu. Ee Bwana, nimekuja mbele zako Bwana, ninahitaji msaada wako, kwa kuwa umenena nami, ukasema na moyo wangu, ukasema na maisha yangu, umeniona tangia kilindini. Ee Bwana, ninaleta mawazo yangu kwako, ninahitaji kubadilishwa na wewe, ninahitaji neema yako inisaidie nipate kujitambua katika ujana wangu, katika ubinti wangu. Ee Yesu, fanya jambo jipya tena ndani ya moyo wangu. Ee Yesu Kristo, nakusihi ufanyike baraka juu ya maisha yangu, niwe kizazi kitakachoitwa heri. Tangu sasa ninayakabidhi maisha yangu kwako, ninakabidhi roho yangu kwako, nafsi yangu kwako, mawazo yangu na fikra zangu. Naomba unipokee kwenye madhabahu yako iliyo takatifu, unifundishe, uniongoze, unitakase, unionyeshe njia inayonipasa. Ee Yesu, ninajua ya kwamba ndani yangu umeweka ndoto, ndani yangu kuna maono. Nisaidie Bwana, hata mahali ambapo adui amenivuruga leo Bwana, kwa sauti yako ninakuja kwako Bwana, katika madhabahu yako. Naomba unisamee, uwe msaada kwangu katika kila hatua, niongozwe na wewe, nifundishwe na wewe, katika jina la Yesu. Ninakataa muunganiko wowote wa kuzimu niliojiunganisha nao kwa kujua au kutokujua, Kwa jina la Yesu ninakataa mikataba yote niliyofanya na adui kupitia madhabahu za miungu ya baba zangu, miungu ya mama zangu, miungu ya nchi. Ninakataa kwa jina la Yesu kila kitu kinachofisha ndoto yangu na maono yangu. Tangu sasa ninakifuta na uhalali wake ninauondoa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, unipe maarifa mapya. Naomba unipatanishe na nafsi yako ili nienende katika njia zako. Tangu sasa mimi ni mali yako, ninafanya agano na wewe kwenye madhabahu yako, ili Bwana uwe Mungu wangu siku zote za maisha yangu pamoja na uzao wangu, katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa umenisikia. Tenda yote Bwana kwa ajili ya ufalme wako, katika jina la Yesu, amen.